Tarehe ya mwisho ya mwezi wa sita. Karibu tuziangazie taarifa zilizopewa uzito wa juu za kimichezo katika magazeti ya leo nyumbani Tanzania na hapa Afrika Mashariki. Tukianza na gazeti la Mwana Sports, anakuambia mrithi wa Inonga, kocha fresh. Mambo yamekuwa burudani katika habari picha. Namuona mwekezaji wa Simba na rais wa heshima wa klabu hiyo Mohamed Dewji. Lakini Gamondi atoa neno Yanga, usajili mpya huo. Gamondi atia maneno yake kwamba mambo yakae fresh. Dabo hataki kurudia makosa, Yusuf Dabo. Profesa J Sugu wana siri nzito Bongo Flava, hao ni Mwana Sports. Lakini michezo hawa ni Nipashe Mwanga wa Jamii, wanasema Simba yaifunika Orlando Pirates. Simba hawa wameifunika Orlando Pirates kule South Africa. Lakini Gamondi awaita nyota mawindoni. Kocha wa Yanga amewaita nyota wake mawindoni. Tukiachilia mbali magazeti haya, tugeukie Habari Leo michezo. Chama aigawa Simba. Clatous Chota Chama ameigawa Simba vipande vipande. Kiachana habari hiyo, kuna habari Kikwete ataka wanariadha kupiga kambi Msoga. Katika habari picha hapa unaonekana watu wakiwa wamevalia nguo za kufanyia mazoezi. Lakini tugeukie gazeti la Mzalendo michezo. Gwede kumpisha Sowa Yanga. Joseph Gwede kumpisha Sowa. Uvunjwaji wa kanuni unavyoumiza bodi ya ligi. Watu wanavunja kanuni wanakwenda tofauti. Lakini Azam yaianika MC Alger juu ya Kibre. Kibre anazungumziwa kwenda huko Uarabuni. Lakini tukiachilia mbali magazeti haya, tugeukie Sunday News. Hili ni gazeti la Kimombo, lugha ya nje ya hapa kwetu, hii lugha iliyokuja na meli. Wanakuambia Azam FC Dube parts away. Azam FC wamemwachia kijana aende akatafute malisho pale anapohisi yeye ni sahihi na patakuwa bora kwake. Lakini Madina grab Zambia Open Lady, klabu hiyo ya michezo. Lakini Tanzania Olympians argue to promote Kiswahili. Watu wanaoshiriki michezo ya Olympic kutoka Tanzania wamekubali kupromoti ama kutangaza lugha ya Kiswahili huko ulimwenguni kote ili kuhakikisha kwamba lugha hiyo inashika kasi na inatumika katika mawasiliano yao katika michezo, lakini pia watu wote wanaweza kuzungumza Kiswahili kuanzia mwanzo mpaka tamati. Mimi ni Atanas Kapina.